Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jambo la pili, huwa namwambia afande kwamba moja ya kitu ambacho huwa nasikitika sana ni kuona askari anaharibikiwa. Anaharibikiwa in which sense? Katika mambo ambayo kwa jicho lake anaweza kuiona hatari hata kabla hajaharibikiwa. Kwa mfano, afande, juzi ukiwa safari kidogo, tukiwa na Kamishna Pupa, nilikufuatia message baada ya tukio kidogo la mauaji yaliyotokea pale Kinondoni. Watu wakasema Bwana Chalamila aliagiza kukamatwa kwa Dadapoa, na kwa mantiki hiyo agizo la mauaji amelitoa yeye. Sasa you can imagine kwamba kama nilisema Dadapoa akamatwa, kwenye coherence ya logic ambayo haikuhitaji kwenda chuo kikuu kuifahamu, unaweza uka-argue tu either categorically au kwa syllogism ya kawaida kabisa, na ukadraw conclusion kutoka kwenye premises utakazoset ili kuweza kupata philosophy ambayo ni nzuri zaidi, na baadaye ukaepuka ile fallacy ya hasty generalization. Kama ulitumwa kwenda kutafuta Dadapoa, mbona mauti yalimkuta mtu ambaye sio Dadapoa? Sasa vitendo fulani vikitokea, hata viongozi wenu hapa wa jeshi la jeshi nao wanasikitika vile vile. Nikiwauliza mara PC nao wanasikitika vile vile. Kwa hiyo jambo la kwanza, huwa sipendi kabisa mpiganaji yoyote aweze kuharibikiwa. Kwa message yangu ianze kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue, ajue kwamba kuna vitu vya kijeshi utakavyotetewa kijeshi, na when it comes kwenye line nyingine utaubeba mzigo wako mwenyewe. Na mjue askari kwenda mpaka kuwa askari sio jambo la dakika mbili tu kwamba anakuwa askari, kama ambavyo sisi watu tunatangaza tunasema kesho kuna interview ya mtendaji wa kata, na akishinda ni mtendaji wa kata. Lakini kuja kuwa askari kwanza is a gradual process, ni mchakato wa taratibu, lakini zaidi ni mchakato wa kiweredi wenye upembuzi mzuri mpaka kufikia hatima ya huyu kuwa askari kwenye mikono ya interview, kwenye mikono ya chuoni na kila kitu. Kwa hiyo cost na gharama tu zile kwa ujumla za mpiganaji mmoja kutoka ndani ya jeshi, gharama hiyo ni kubwa sana. Kwa mimi niendelee kuwaomba sana ndugu zangu, endelee kusimama katika utambuzi. Let's all have self-consciousness, self-felicity, self-control and self-awareness. Wote tutakapokuwa tumefikia level hii, tutakuwa tumefikia sehemu nzuri sana. Mnakumbuka nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, iliwahi kutokea askari wamesimamisha gari.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo.
Laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.